Macho yangu yaonapo mbio zako, naiona Tanzania mpya. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, songa mbele. Hongera WCF, songa mbele. WCF, hongera. WCF, hongera.
Madai ambayo yanaweza kushughulikiwa kielektroniki ni madai yanayotokana na ajali, ugonjwa au vifo vinavyotokana na kazi. Madai haya yanaweza kuwasilishwa kupitia mfumo wetu wa kielektroniki wa kutoa taarifa zinazotokana na kazi. Mwajiri anaweza kuwasilisha taarifa ya ajali, ugonjwa ama kifo kinachotokana na kazi kupitia mfumo wetu. Na pindi atakapowasilisha madai haya, mfumo pia unamwezesha mwajiri kuwasilisha nyaraka mbalimbali ambazo zitakuwa zinatumika katika kuchakata madai haya. Na pindi nyaraka hizo zitakapokamilika, mfuko utaanza kuchakata madai hayo, na katika uchakataji wa madai hayo, mfumo utamwezesha mwajiri kufuatilia hatua kwa hatua jinsi madai hayo yanavyofanyiwa kazi. Na pindi madai hayo yatakapokamilika, mwajiri atapata taarifa kupitia kwenye mfumo kwa maana ya barua, na malipo yatalipwa kupitia akaunti za mwajiri au akaunti ya mfanyakazi husika.
Sasa hivi imekuwa ni rahisi kuwasilisha taarifa, kufungua madai au kuandaa fomu kwa haraka zaidi, tofauti na zamani mpaka uende WCF kule makao makuu kabisa kwenye ofisi zao. Sasa hivi tunafanya kila kitu tukiwa ofisini.
Tumia kwa ajili ya notification, yani kufungua jalada ya mfanyakazi ambaye anatarajia kuhudumiwa kupitia WCF kwa uharaka zaidi. Toa taarifa WCF. Tunapeleka taarifa, tunatuma taarifa za mgonjwa za kutoka hospitali ambazo zitakuwa zinaelezea mgonjwa anahitaji kufanyiwa nini na nini au amegundulika na nini. Tofauti na kupeleka kule, ina maana tunazituma online moja kwa moja.
Yaani urahisi uliopo unapotoa taarifa online, hapo hapo anakutumia namba, hiyo namba huyu mgonjwa anaipeleka hospitali. Yaani hamna tena kuuliza kwamba kadi yako iko wapi, sijui ajili yako. Akishapata hiyo nani online, anapata huduma hapo hapo. Na wafanyakazi wote kwa kweli wanafurahishwa na huduma zinazotolewa na WCF. Kwa mfano tunapopeleka mgonjwa Seliani Hospital, hamna kona kona wala hamna kwamba tucheleweshe tuulize sijui WCF makao makuu au tuulize zono, no. Hapo hapo unakuta namba tayari imeshaingia na mgonjwa anatoa huduma. Na malipo sasa hivi hayachelewi. Kwa wale malipo ya awali na malipo ya ulemavu, kwa kweli yote yanaingia kwa wakati mmoja. Yeah.
Na kiukweli tangu uanzishwe huu mfumo kumekuwa na mabadiliko mazuri sana, kwa sababu kipindi cha nyuma kutunza documentation ilikuwa ni changamoto sana. Leo unaweza kuomba document hii, baada ya wiki mbili wakaja kuomba tena document ile ile. Inawezekana labda ni misplacement au inapita kwenye mikono ya watu wengi. Sasa hivi claim yako kuanzia awali ya kwanza unavyomwatendi mfanyakazi kumpeleka hospitali, zile fomu una submit tu kwenye system, ndani ya dakika moja tu, sekunde 60 tu, kila kitu kinakuwa kimeshapokelewa na unajua ripoti yako, unajua claim yako imeanzia wapi, inashughulikiwa na nani na imefikia wapi, mpaka hatua ya malipo utapopewa taarifa.
Na wakaenda mbele zaidi sasa kwa sisi ambao ni tunahudumia wagonjwa wale ambao ni wanufaika wa WCF, wakatengeneza mfumo ambao unaunganishwa na sisi kwenye mifumo yetu ya kidaktari. Tunapowahudumia wagonjwa wa WCF moja kwa moja taarifa zile zinawapata pia WCF, lakini inatusaidia kupunguza mlolongo wa wanufaika kusubiria huduma, lakini pia inatuondolea gharama za uendeshaji kwa sababu tulikuwa tunatumia makaratasi muda mwingi. Kwa hiyo kwa sasa hivi kusema kweli mfumo huo umepunguza sana milolongo ya namna hiyo, na kuna kuboreka kwa huduma. Huduma zimeboreshwa kwa kutumia mfumo huo, na sasa hivi tunaona kasi hata namna ya kuwahudumia wanufaika wa WCF.